Kutokea huko nchini Kongo alipo Kiboko ya Wachawi. Sasa wengi walikuwa wanasema Kiboko ya Wachawi ameonewa. Sasa mwandishi wa habari kutokea Mwananchi bwana akawa amepiga simu kwa Kiboko ya Wachawi akajifanya anaumwa, na Kiboko ya Wachawi akamwambia kwamba toa shilingi milioni 10 ndipo niweze kukuponya, na usipotoa ndani ya masaa 24 basi umauti unaweza ukakufika. Sasa sikia kile ambacho walikuwa nakizungumza kati ya Kiboko ya Wachawi na mwandishi wa habari ambaye alimpigia simu Kiboko ya Wachawi na kujifanya mgonjwa, na alipomwambia mimi na 300,000, Kiboko ya Wachawi alikata simu. Sikia kile ambacho walikuwa wakikizungumza.
Ndiyo baba.
Si nimekosa nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba nisaidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba nitaambia wanangu.
Chati yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi umekiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Dakika chache baadaye mwandishi huyo alimpigia simu tena Kiboko ya Wachawi kumweleza amepata shilingi 300,000 baada ya milioni 10 badala ya shilingi milioni 10, lakini kiongozi huyo aligoma akisema kazi ya kuutibu ugonjwa huo ni ngumu na kiasi hicho cha fedha hakitoshi.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu. Nimepata 300,000 tu baba wangu.
Ngapi?
300,000.
Ah, pole, haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.